Naomba nitoe taarifa leo tarehe 2 mwezi wa kwanza 2022. Katika kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2022, Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashukuru wananchi wote kwa kuwa watulivu na kusherehekea sikukuu hiyo kwa amani na utulivu. Yapo matukio machache yaliyojitokeza katika sherehe hiyo yameshughulikiwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mtuhumiwa mmoja aitwaye Isack Ngoi, miaka 29, Mchaga, mfanyabiashara mkazi wa Mjohoroni, kwa kosa la kumjeruhi mtu mmoja aitwaye Bakari Istambuli, huyu ana miaka 40, kabila Mwela, mfanyabiashara mkazi wa Mjohoroni, Moshi. Tukio hilo limetokea tarehe 31 12 2021 majira saa 5:30 huko maeneo ya Mjohoroni, Moshi Manispaa, ambapo mtuhumiwa alimjeruhi kwa kumpiga risasi mhanga eneo la bega la mkono wa kushoto. Eneo la tukio limepatikana ganda moja la risasi na bastola. Mtuhumiwa anamiliki silaha hiyo kihalali. Baada ya tukio hilo alikimbia na kuacha silaha, ambapo tayari amekamatwa. Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro ulioibuka kati ya mtuhumiwa na mke wake uliopelekea mhanga kuingilia kwa lengo la kuamulia. Mhanga wa tukio hilo ametibiwa hospitali ya Mawenzi na kuruhusiwa, kwa sasa anaendelea na matibabu akiwa nyumbani. Mtuhumiwa huyo baada ya taratibu za kisheria kukamilika atafikishwa mahakamani kwa kosa hilo la kujeruhi. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linatoa rai kwa wananchi wanaomiliki silaha kihalali, halitasita kuwanyang'anya wale wote wanaotumia silaha hizo kinyume na taratibu na matakwa ya kisheria. Asanteni kunisikiliza.